Alikuwa Said ibn al-Musayyab anatoa fatwa na masahaba wako hai. Wanahistoria wameyasema maneno haya. Anatoa fatwa manake anaamua katika masala yanayohitaji rai, ambayo aya pengine haikueleza waziwazi ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema waziwazi, panahitaji jitihada. Alikuwa akifikia kufanya jitihada na kutoa rai yake, na hali ya kuwa masahaba wako hai. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba yeye ni katika matabina, si katika masahaba. Ilitakiwa masahaba ndio watoe nini? Watoe fatwa, na yeye awe ni wa kufuata tu. Lakini kama alifikia kutoa fatwa na baadhi ya masahaba wako hai, ina maana elimu yake ilikuwa kubwa ya kuaminika. Tumefahamiana? Ni kama vile msikitini kijana mdogo akasalisha na watu wazima wapo. Ilitazamiwa watu wazima wasalishe, kijana mdogo awe maamuma. Lakini kama anapewa nafasi anasalisha na wao wanamkubali, ina maana wameiamini elimu yake. Tumeelewana? Ikiwa hivyo ndivyo, manake Said ibn al-Musayyab elimu yake ilikuwa imeaminika mpaka kwa masahaba, ingawa yeye hakuwa katika tabaka la nani? La masahaba. Yeye alikuwa mwanafunzi wa masahaba. Lakini ndio yale ya Kiswahili yanayosema mwanafunzi wa bora mwalimu akafuatia, na masahaba wakumfanyia choyo. Tofauti na dunia yetu ya leo, mwanafunzi akimzidi mwalimu, mara kijana anakuja vibaya huyu, kijana anakuja vibaya huyu, mara ndumba, mara tende la ulimi, mara mtoto sauti imekauka, mara hivi mara vile, na yote kwa sababu ya ulaji na heshima, kwamba labda akitangulia yeye atapata zaidi, ataheshimika zaidi. Na hili ni jambo linaturudisha nyuma kweli kweli. Lazima tufike mahala tufahamu kwa watoto wetu na wanafunzi wetu wanaweza kufika mahala wakatuzidi pia, na wakituzidi tukubali kwamba hapa wametuzidi, na wanapostahili heshima wapewe heshima zao. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Said ibn al-Musayyib.